Uko na bahati. Ingekuwa tamu ningekuomba paka ushangae.
Sasa si umelamba, si ungekula tu.
Na kama sina haja ya mandazi kwa tutalazimishia. We!
Si umesema hutaki.
Sina haja ya mandazi, au mate yangu yuko hapo ndo lazima irudi. Mume take notes za watu ukonka enemy territory na biological warfare wakati uko rescue mission ya chakula. Hizi ndio tactics zetu si watu wa special forces.
Sasa wewe na hiyo mate yako si mjipatie shughuli.
Na unakaja kama mtu ametolewa kwa list ya watu wa kulia kwa matanga. Kwa nini uko mraini hivi?
Raini ndo nini?
Sikunyesha.
Raini aje?
Hiyo imekupita ndugu. Ni nini imekukasirisha?
Enyewe nyi wasichana ile moto mtaenda kuchomeka jahanamu. Ngojeni tu.
Tumefanya nini?
Yaani Kalekye anakuja kuniambia tu life life. Ati kuna wanaume wanamtamani. Ati anaomba break up aende waone. Hiyo ni kumbafu ya wapi?
Okay. Hiyo ndio upuzi amekuwa akiendeleza na mdosi wangu. Wajua vile mwanamke amekuwa akinuka tu pesa. Then ile fasadi na umekuwa tight na Kalekye, kumbe wako juu ya basari.
Huyo msichana sitaki mambo yake kabisa. Sitaki.
Lakini nashuku mambo si mzuri sababu I think Onyi anataka kuharibia mishoni, ndio maana anatafuta Brayo aokolee jahazi.
Uko sure?
100%.
Hey, sweetie. Yenyewe akili yako inakuanga saizi ya njugu, lakini leo umecheza kweli kweli. Asante sana.
Hapo kwa njugu tuko pamoja. Otherwise, mrembo wako angekuwa anakwamilia wazee hii design.
Sawa sawa. Matalanga.
Yeah.
Brayo, aki thanks tu sana kwa kukam.
Ndio maana mimi ni baba ya mtu.
Sijakuelewa.
Unadai aje?
Aki niko na kashida.
Obvious hamniitangi mkiwa kwa raha. Shida ni gani?
Okay, kuna place mimi na Kalekye huishia Dunda. Hiyo mtaa iko na magentleman fulani mabesti zetu sana. Sa juzi tukijibamba, Onyi alitucheki. Unfortunately, amu buda wako na mabibi. Na Onyi anawajua. Sa alikuwa na threaten eti kama tutamkanjaka kitu, atashoma wife zao. Sasa si tunadai tu vile tunaweza furusha Onyi.
So in short tuseme nyinyi ndio mnaharibia watu manyumba, si ndio? Na kuna Good Samaritan mahali abambiki juu ya story. So kuna venye mnataka kumvumburusha kidogo. Naweza kuwa nimekosea?
Ukiweka hivyo aki ina sound funny.
Zii, wewe ndio mfani. But haina noma. Nitakushughulikia. Buda! Kwa hii biz lazima operate kimafia. Stories za morals wachia makasisi. Sisi makauzi hapana tambua. Hapana. Wenyewe anadai aje?
Anadai 50,000. Already tulishampatia 10,000 na nasikia alichangamkia microwave yangu.
Sawa. Jueni mdem na najua lazima ushughulikiwe. Nitakushughulikia hiyo story. But at a fee.
How much?
5K
My God. Yani magangsta ni wacheap hivi. Mbona sikufikiwa na hiyo memo few weeks ago? Ningekuwa na run cartel by now. Aki God akubless tu sana kwa kuwa mcheap.
each. Wewe na Kalekye mtakuwa mnanidunga tao 5 kila wiki. Najua mwezi kosa ka 8 kutoka kwa mabuda. So ngirimbao ni pesa kidogo sana kunilipa. Besides, mimi ndo nitakuwa security wenu na bado nitakuwa witness wenu in case history yote ilipuke. Halafu mimi ndo nitakuwa nashughulikia mabibi zao majamaa.
Sawa. Inaweza.
Weka. Safi. Nitakushughulikia. Wacha nione huyu jamaa anaitwa Onyi, nijuliane na yeye.
Haya poa. Thanks.
Poa.
Haya fiti.
Nitakuchapia.
Haya poa.
Wagwa. Oya.
Chukua hiyo yote, hata sitaki change.
Ni nini wewe?
Si umezoea kuninyonga alafu unachukua pesa yangu.
Rudisha takataka kwa mfuko wako kabla nikufanyie uimeze. Ni nini shida yako?
Hakuna, nimetulia tu.
Umegundua demu yako anacheza ligi ya wababa, si ndio?
Umejuaje?
Nitawaambia mara ngapi RF? Mimi ndio kiongozi mtaa.
Kitu kidogo sana sijui.
Huyu hata mambo yake sitaki, tulishamalizana. Akimalizana na wazee, aende watafute wanyama, ni shauri yake.
Usikonde bro. Nitakusawazishia mambo na mademu. Nipe tu time.
By then nimesikia wanakupangia kitu mbaya.
Kiaje?
Wamehaya Brayo.
Brayo moja.
Eh, huyo.
Kilirudi lini hiki kifisi? Wanadai afanye nini?
Sijui but sidhani kaa ni kitu poa.
Okay. Hivi ndo amepanga watu waishi? Haina noma. Sawa sana jamaa. Shika itao, jijenge.
I will see. Hata ndio nilikuwa natafuta. Hope umekula kirest eh?
Hata sikuwa nimechoka sana.
Eh.
Ndio nilikuwa naenda kutafuta matunda.
Sasa nikuulize, huu wenyewe anapatikananga mtaa gani siku hizi?
Anakuanga na bei zingine pale kwa mtu wa kiatu.
Namtafuta sana.
Unajua by the way pia mimi niko na vita na yeye.
Amedu.
Onyi alinipea madawa kanika kwa buti ya gari ya mtu. Kuamka najipata niko Busia kwa boda.
Lini?
Juzi hata wiki 2 hazijaisha nikiwa tu na hii mimba.
Yaani hii mimba imeonyeshwa mambo hii Kawangware. Mtoto hajazaliwa, ashaekewa mchele, amepewa madawa. In short, amenusishwa Eastlando kabla hata lungs hazija develop. Yaani Onyi ameamua kutuadhirisha, si ndio? It is all right.
Na by the way Brayo, ulikuwa unanitafutia?
Mi story ya mimba. Nimekaa chini, nikafikiria, nikaamua kitu moja. Juu siko sure sana na hii mimba, nitailea. Lakini mtoi akitoka tu hivi, my friend, katest nataka test iraniwe mara hiyo hiyo. Nikipata ni wangu, ni sawa, nitalea. But nikijaribu kupata ulikuwa unajaribu kunishikanisha my friend. Endea matunda.
Niaje wewe? Tumefanya poa tukapatana, ndio nikupee status report. Uko poa lakini? By the way usijali. Si watu wa kukulia usupu, skin ndio kila kitu yetu. Ndio maana tunatembeanga na maji kila mahali. Unajua inasaidianga skin. Hawa zai, hawajali mtu kaa ako na chali. Kazi yao tu ni kujibamba. So, naona hii relationship yetu inaweza endelea. Mradi tu, ikifika jioni, tunaweka aeroplane mode. Ikifika usiku, tuna restart tena. Unaonaje hiyo story? Hey babes, mbona huongei?
Ah, ni kiu inanisumbua.
Ah, shika maji, unajua maji ni uhai.
Kama maji ni urembo, hivyo ndio inafaa utumie. Thank me later.
Mzee mzima Onyi mwenyewe.
Wa, mpaka umekuja kunitembelea. Nikuni hata nini?
Mbaya, nilikuwa nimekumisile kuruka. Sema kuruka.
Mara ya mwisho kuonana huku ni jazz mtu wangu. But nimekusamea.
Umekuwa mtu wa God nini? Naona unadai beatification.
Yule rembo niko nayo imenitosha. So itakuwaje? Na najua ni ngori imekuleta.
Naona umekuwa prophet. Unanitambua nje na ndani mtu wangu. Bipoa sana.
Ni poa kuwa na adui wako BFF, chali yangu.
Kuna information crucial nadai sana. Kuna wale mabuda wanachezea kina Kalekye. Nataka ma wife zao. Naweza wapata wapi?
Nasikia mko tight mbaya.
Ni wivu nini? Tutafute mama yako pia wewe.
Buda. Tachapanisha hapa kasimu kwa ukuta wewe.
Mother Sam na Mother Joy kwa to contacts. Mmoja anaishi hapa Riverside karibu na Ugandan Embassy. Huyo mwingine anapoa Lavi area ya Mzima Spring hapo.
Naona ni wamama wanajiweza kuruka. Buda. Kuna microwave fulani ulipewa. Or rather kuna microwave fulani ulichukua. Na idai mbaya.
Haina mambo. Iko kejani.
Sawa. Leta hiyo microwave. Takudunga hii simu. Nikupatie 5,000 juu. Na tusiwahi bonga juu hii story tena. Sawa?
Sawa. Siku zako za kuika mjini ziliisha dadi. Tusiwahi gongana tena.